Unakadiriwa kuwa upotevu wa mpunga ni kati ya asilimia 15 na asilimia 40. Ndugu wananchi, kipekee kabisa natoa shukrani zangu za dhati kwa Helvetas kwa ufadhili wa Umoja wa Ulaya kutekeleza mradi huu wa kupunguza upotevu wa mpunga kabla, wakati na baada ya mavuno, yaani Lipoma. Mradi huu umekuwa msaada mkubwa kwa wakulima katika wilaya ya Kilosa na Mvomero ambao zipo ndani ya mkoa wa Morogoro, ambapo maghala matano yamekarabatiwa na moja katika kijiji hiki cha Kilangali limejengwa. Kabla ya ujenzi wa ghala hili, kijiji hiki hakikuwa na sehemu madhubuti ya kuhifadhia, ukizingatia uzalishaji mkubwa wa zao la mpunga katika kijiji hiki.
Ghala hili lina faida kubwa sana kwetu sisi kwa sababu siku za nyuma tulikuwa tunatumia kuhifadhi mpunga majumbani. Mpunga wetu mwingi sana ulikuwa unaathirika na unapata matatizo mengi hadi ya biriani. Lakini sasa hivi hili ghala litakuwa limetuwezesha kiwango kikubwa. Kwanza kitakuwa mpunga wetu umehifadhiwa sehemu nzuri na utakuwa hauna matatizo yoyote. Hata katika kutafuta wateja tutakuwa tumepata kwa urahisi.
Tunaamini kwamba hii mipango ambayo imewekwa na serikali na pamoja na wadau tutaendelea kuisimamia kuhakikisha kwamba inakuwa endelevu. Niombe tu halmashauri zetu za wilaya, hasa ambapo tumetekeleza hapa Kilosa pamoja na Mvomero, tutengeneze sheria ndogo ndogo za kuhakikisha kwamba tunasukuma utekelezaji wa mpango mkakati wa kuzuia upotevu na pia kulinda hizi rasilimali. Kama kitu kinaharibika, nani anawajibika? Usimamizi wa fedha ukoje? Kama kuna kipato kinaingia, kwa sababu wengine wanaingia kwenye vikundi au wanakuja kwenye ushirika kwa lengo la kuharibu, kwa sababu naye ana maslahi binafsi. Tukihakikisha kwamba tunaziba hii mianya, itaweza kutusaidia kulinda hizi rasilimali.
Kwanza tunawashukuru, wametuwezesha miradi mingi tofauti.
Haya maghala yakishawezeshwa kwenye mfumo huo, kutakuwa na uwezekano wa wewe kuja, kwa sababu na mazao yako pale, unaweza hata ukakopa kama unahitaji hela ya kupeleka mtoto shule au kitu kingine cha maendeleo, lakini utakapoona bei ya mpunga imepanda ndio ukauza, lakini ukalipa deni lako na wewe ukabaki na faida. Nawashukuru sana EU kwa kuwawezesha wakulima wetu kwa kuboresha vipato vyao.
Nimekaa Tanzania zaidi ya mwaka 3 sasa, lakini jana ilikuwa siku muhimu sana kwangu, siku ambayo siwezi kusahau kwa vile nimeona kwamba pesa za wananchi wa wilaya kweli zinaweza kusaidia wananchi wa Tanzania.
Mwisho wa siku, hata kama mradi kusema uondoke leo, sisi kama walimu tumepata mafunzo mbalimbali, tamasha wenzetu wazidi kuwa wengi katika mradi na wazidi kuongeza, kwa sababu kama mwaka jana tulianza na watu wachache, mwaka huu tumefika 303, tunakuwa kwa kiasi. Yaani tunakuwa mwaka jana tulikuwa na milioni, mpaka tumekuja tulikuwa na milioni 59, mwaka huu kabla tujavunja tuna milioni 47. Inaona kwamba bado mzunguko hujafika mwisho, lakini tuna hela ambazo tunaweza tukafika mpaka mwisho wa mzunguko tukafikia kiwango kile cha juu tofauti na ilivyokuwa mwaka jana, kwamba tunazidi kukua kutoka pale tulipotoka mwanzo na pale tulipokuwa sasa hivi.
Hapo awali wakulima walikuwa wanadhulumiwa na baadhi ya wafanyabiashara kwa kukopeshwa hela yenye thamani ya shilingi 20,000 au 15,000, baadaye akishavuna analipa gunia.
Mradi wa Lipoma umetujengea maghala ili kuzuia upotevu wa mpunga. Tulikuwa tunaweka majumbani kutokufuata kawaida, lakini sasa hivi tunaenda na elimu ya Lipoma iliyotutolea, tunahifadhi mpunga kwa kupoteza upotevu wa mpunga.
Tunawashukuru, wametuwezesha miradi mingi tofauti. Kwanza nikianza na masuala ya mchele joto, tulikuwa hatuelewi kwamba mchele joto una maana gani na umeanzishwa vipi. Lakini kwa huu mchele tukiukoboa, tukiutengeneza tunauza kwa kilo shilingi 3,000.
Shukrani za pekee ziwaendee Helvetas ambao ndio wameleta miradi hii nchini. Kwa sababu wako karibu sana na Umoja wa Ulaya na mawasiliano yao yako karibu, kwa kweli wameshirikiana na serikali chini ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, na miradi yote inayotekelezwa chini ya Helvetas inatekelezwa vizuri na kwa ufanisi mkubwa.